Ashindwe, aende, kwa sababu yeye hana heshima, yeye hana shukurani, yeye ni mtu wa madharau. Unamsaidia, unafanya kazi na yeye, ukimaliza anasema waende. Sasa ameshikana na watu kutoka hapa wenye hawawezi chochote. Kuna mzee wa minyororo kutoka Butere anaitwa Atwoli. Atwoli alikuwa anabweka bweka akisema Ruto hatafika kwa debe, Ruto anafika kwa debe afiki. Si mumeona sasa amenyamaza, ameshikana na Oparanya, na Oparanya anajua baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 faili zenye ziko kwa EACC zitafunguliwa, kwa sababu tunajua. Ameshikana na kijana kutoka kule Kitale anaitwa Eugene Wamalwa, mwenye hawezi kushinda kura hata ya women rep peke yake. Wanahangaika tu hapa na pale, lakini sisi for the first time watu wetu tumeketi na William Samoei Ruto, tumechora, na mimi ni wakili wa kimataifa, tumechora mkataba, tumeweka kila kitu, tumesema wacha ile ya wakubwa mawaziri, hata wakichagua vijana wetu kwenda kwa majeshi 30% tunaingiza, wakichagua vijana kwenda kwa polisi 30% tunaingiza, wakichagua vijana kwenda kazi ya walimu 30% tunaingiza, wakichagua vijana kwenda kuwa nurses na ile kazi ya udaktari 30% tunaingiza. Tumesema katika cabinet ya watu 22, 6 ni wetu, 3 ya Musalia, 3 ya Weta, na hizo zote ni zenu. Wamesema katika hiyo mkataba tumesema ma PS wako 60, sisi tutapata ma PS 20, hiyo ni 30%. 10 ya Musalia, 10 ya Weta. Tumesema mabalozi wakiwa 120, tuko na zaidi ya mabalozi 40. Weta hawezi kuwa balozi, I'm way above that. Weta hawezi kuwa PS, I'm way above that. Hiyo ni kazi yenu. Hapa Kambiri tutaitisha mtupe mtu aende kwa balozi. Hapa Kambiri tutapata PS mmoja. Hapa Kambiri tutapata director wa corporation ya serikali. Hapa Kambiri tutakuwa na wanajeshi. Hapa Kambiri tutakuwa na polisi, tutakuwa na manurses, tutakuwa na kila kitu. It can't be any better than that, watu wetu. Zile serikali zingine zote tulikuwa waalikwa, tunaitishwa, unasomewa saa 10 kwa radio, umefutwa kazi bila kutaja unaenda wapi. But this time round we are the shareholders of the government. Ndio tunawaambia ndugu zetu tufuatane. Watu wanacheka, nilisikia Atwoli akisema ati hatuwezi kupata 70% ya Waluhya, ati hata 20% hatuwezi kupata. Wacha tungoje tarehe 9 mwezi wa 8 tuone vile mambo inaenda, na vile mambo inaenda tumeyaona mpaka sasa. Uhuru amemruka Raila, amemwambia sasa utajitetea. Alikuwa anamwambia tutatembea na wewe mpaka Mlima Kenya, akasema tungoje BBI ipite. BBI ndio hiyo ikazama. Akasema wacha tungoje uchague running mate. Wamechagua Mama Martha Karua, tumemuona anahangaika peke yake kule mlimani. Raila hawezi kwenda huko, Uhuru hawezi kwenda huko. Uhuru sasa amefunga safari, leo ako Ulaya, kesho ako Amerika, kesho ako Tanzania, kesho ingine atakuwa Ethiopia. Atazunguka tu hewani mpaka tupige kura tumalize, ndio arudi ku hand over hiyo sword ya uongozi. Na ndugu zetu tunawaomba, Musalia na mimi hatuwezi kuwapeleka mahali pabaya, lazima tutembee pamoja. Tumeanzia kule Kitale, Trans Nzoia sasa iko over 80% Kenya Kwanza. Tumekuja Bungoma, Bungoma iko 90% Kenya Kwanza. Jana gavana wako ameenda kupeleka makaratasi vile Malala alipeleka, akatoka ati anazunguka kusema mimi ninataka. Alifukuzwa kila mahali, akipika Chwele toka, akifika Sirisia toka, akifika Cheptais toka.
Akifika Kimilili kwenda, akifika Kamukuywa kwenda, kila mahali mpaka akatoroka akarudi kule alitoka. Na tunataka hapa Kakamega pia muwe na hiyo mori, because we mean business. Tunataka kama jamii ya Mulembe, if we make a mistake, let's make it together. If we do it right, let's do it right. And watu watatuheshimu kwa hiyo njia. Kwa hivyo tunasimama hapa ndugu zetu kuwaomba tarehe 9 mwezi wa 8, mimi na Musalia hatujitakii. I have even said we can opt even to put other people to take the positions you are talking about, as long as our community is accommodated meaningfully in government. Hiyo ndio tunatafuta hapa Kambiri, hapa Shinyalu. Hapa ndio all the good musicians wanatoka hapa na hapa Idakho, si ndio? Sijui lelo ni lelo, sijui mama Mulai, sijui nini, yote inatoka huko. Mtuimbie siku hiyo tukienda kuunda serikali, ili tukiingia State House, ukija unasema mimi nakuja kuona Baba wa Roma, fungua mlango. Mimi nakuja kuona ma-DVD, fungua mlango, kwa sababu itakuwa ni kwenu. We are shareholders of government. Sisi hatutakuwa wageni. Tarehe hiyo ikifika, tunawaomba. Unajua wale Wabukusu kule natoka wanasema omundu khakendanga aukali mawe yengene niyo manyile khufuka, lakini ulukende nje yunyola mai bamanyile khufuka khukhila your mother. Sisi tumesugua Kenya mzima, tumeenda Mount Kenya, tumeshona kura milioni 7 huko iko kwa kikapu ya William Samoei Ruto. Ndio Uhuru ameongea, ameogopa kwenda huko. Uhuru hawezi kwenda huko. Musalia atawaambia vile Uhuru kwake kuko, tumeenda huko. Tumeenda Rift Valley, yote tumeshona. Hapa Western yenye Raila alikuwa anachezea, watu wamekataa. Pwani tumechukua Kingi, kiongozi wa Mijikenda, ako na sisi. Mvurya ako na sisi. Timamy wa Lamu ako na sisi. Hussein Dado wa Tana River ako na sisi. Ukienda Taita Taveta tuko na wao. Sasa Raila atapata wapi kura? Mbali na hapa Nyanza atapata wapi kura? Na unaona wanaanza kutoa opinion polls za uongo, ati Raila ako mbele kidogo, ako mbele, ako mbele, ako mbele wapi? Na sisi tunajua hata wakisema ako mbele ataanguka, kwa sababu tunajua hana kura. Na nyinyi ndugu zetu ndio lazima mjitokeze kwa wingi na kwa fujo, mupige kura, mupese kura yengunyi khubele kura ino niyo khecha khuchenja maisha kefwe, ekura ino niyo echa khuchenja buli enju yefwe. Buli mundu amanye mbo unaweza kujivunia kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Hiyo ndio tofauti tunataka. Mwisho, nataka kuombea vijana wetu hapa kura. Huyu Cleo Malala nimekuwa na yeye kwa Senate. Ameingia hata kwa TV huwa mimi mkiona mimi nikimuita my son. Yeye ni kijana mwadilifu, kijana wa hekima na kijana hana uoga wowote. Jana tumetembea Kakamega nikasema a good day unaiona asubuhi. Siku njema huonekana asubuhi. Mtampigia kura? Wapi tuone kura ya Malala? Huyu bullfighter Boni Khalwale. Mukitaka kujua the embodiment of bottom up, mtoto wa mama aliyekuwa anatengeneza chang'aa, Mama Pima, now is on the national stage. Hata ukienda Mombasa ukisema Boni Khalwale wanamjua, ukienda Turkana ukisema Boni Khalwale wanamjua. He is the face of the Mulembe Nation. Mtampa kura ya useneta. Asante sana. But all this, ndugu zetu, all this, hii mipango yetu yote itakuwa na maana kama tunakuwa na president na serikali yetu. Ndio tunawaomba, huyu mzee tumemsaidia mara mingi, Tumeanguka na yeye. Hata Baluhya babolanga norera omukhana mala okona naye kimiesi 6 sobonakho nafucha ta, okona naye kimiesi 6 sobonakho sindu ta, okona naye sobonakho sindu sowenja okundi okhekhalilikhengesa ne sindu sesibonekha ta, kanyalikhana kweli? Sisi tumeamua tunataka kutembea na jirani wetu kutoka hapa. Wangapi wanasema tutapigia kura William Samoei Ruto? Hata wale mko huko, mko upande gani? Naona mmenyamaza tu, kwa sababu hiyo kura ya Ruto si ya Ruto, ni yetu, ni ya Musalia, ni ya Baba wa Roma, ni yako wewe mwenyewe. You will be able to make informed decisions about your future. Wacha niachie hapa ndugu yangu Musalia naye aongee ili tukimbie rali ingine. Murio munoko ne mukhebirira omundu wa Ford Kenya wamakhulomana ta yesi mumulolekho emoni ta.
Haya, Isukha mirembe. Mirembe mno. Wakabras mirembe. Balusha bosi mirembe. Niongee Kiluhya ama Kiswahili? Yote mbili. Nichanganye. Wacha nianze na ajenda ya kwanza. Mweri 9, mweri wa 8, muhiga guno, gavana wa Kakamega azakubabwaha? Cleo. Uyu ndi? Muramuha ikura? Murafera ku? No mumbehera. Kubeku Cleo, no? Hebu inua mkono tujue kama ni ukweli. Asante sana. Seneta witu ni jirishi? Dr. Boni Khalwale. Kabisa. Ye huyu. Inji mkono iguru kuyembe ni ye. Asante sana. Alafu kuna mama wetu mmoja yuko hapa Koni, na mwingine yuko wapi? Alienda wapi? Nganyi, wameongea wote. Mjumbe wetu hapa mumetaja. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Asante sana. Alafu tuko na MCAs wetu. Si namna hiyo? Hena mariye no? Kubugirizani? Kabisa kabisa. Haya. Sasa mimi nataka mjue haya. Sasa nitaenda kwa Kiswahili. Kwa Azimio hatuna letu. Hakuna. Kube zero. Kindu kibeyo dawe. Muhula. Si huyu ni wakili wa kimataifa Wetangula? Yeye ameweka sahihi mkataba. Mimi Mudavadi nimeweka sahihi mkataba. Na William Ruto ameweka sahihi kwa huo mkataba. Ametaja yale tumeweka kwa hiyo mkataba. Mimi nataka niwaambie saa hii, Oparanya akija hapa, ama Raila akija hapa, ama mtu yeyote wa kuzimia akija hapa, muulize tu swali moja: wapi agreement ambayo nyinyi mumeweka ile inajumuisha watu wa Western Province? Hiyo tu. Tunataka Oparanya, kama yeye ni mtu wa kuongea ukweli, niba amoromaga girigari, yaze hano mbasu gubara, abore mbiri wa Nyasaye, ni signature ki yayabika kuku mukataba gwosi yuko ikonya Abalusha mu Azimio. Ibura. Sema hakuna. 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 Ndio kwa sababu wakija hapa hawawezi zungumza vile sisi tunazungumza, kwa sababu hatuna mkataba, hatuna sahihi ya mtu Mluhya yeyote kwa mkataba wa Azimio. Sisi hatuna letu kwa Azimio, tuko zero kwa upande wa Azimio. Muhuriyi? Muhuriyi? Haya, chaka beri. Kwa sababu naenda haraka haraka, iko mikutano nyingi imetupanda. Mimi nataka niulize, yibi mundu Mwisukha, yibi mundu Mukabras ube hano.
Reka bwongo n'obugeri bw'ikitabu, wacha hiyo hiyo yote, kila mtu anaweza pata. Nauza bwe Nyasaye yakuha buza. Bwe Nyasaye yakuha. Ibube nabwo, inzimbe nabwo, bube mutumu. Nyasaye hata budoshi mbutwe. Yata mu bwongo. Sigabe ndio. Haya, nyango tebe ibe mundu wa kambiri. Otumikiri bwa Nyasaye yakuha yubo. Na litebo lyange ne yiri. Niba Uhuru munene wa majeshi gosi mu Kenya kandi president wa Kenya sanyara kwingiriza MCA wewe muazimio dawe, sanyara kwingiriza mujumbe wewe Moses Kuria muazimio dawe, sanyara kwingiriza women rep wewe muazimio dawe, sanyara kwingiriza senator wewe Wamatangi muazimio dawe, sanyara kwingiriza bagavana wewe kuri banga Kabogo muazimio dawe, sanyara kwingiriza murina wewe wa hagati Speaker wa National Assembly Justin Muturi muazimio dawe. Bana babosi babaye mu Kenya Kwanza. Yibi mundu wakambiri Uhuru yakumanya. Yakumanya. Yamanya rita ryolyo. Kuchigira ki yibi nibe Nyasaye yakuha bwongo. Ibo kuba isugudi nuimba Azimio na Uhuru mwene sanyara kwingiriza bandu bebe mu Azimio da. So bezano wagwa kijingwa. Hata ibi mwene ihenze kuza bwe Nyasaye yakuha. Henze mundu asingi shimbu humu habu ube. Umutebe ndi muti gogo ni budoshi naho ni bwongo. Sio ni wazi kabisa? Si ni wazi? Tena tunahitaji wengine. Sasa hapo ndio sisi tunauliza. Na mimi nataka nikuje hapa, niende nyumbani kabisa. Linyonyi lyara kuno lyarangwa inabungobia. Na bandi barange nangobia. Na bandi nabungoyi. Mwamanya linyonyi lyenella. Mulora ku madiko gano. Likireo. Noriagota. No aduka haondo aborandi inabugobia bayenji hai. Mwekorandi. Ehe, namza rwijera weneyi na kindu kibe hanyimi kikirangwandi. Kindiki kisoko na necho kihenza rubagero ndilla no. Nwenya akumanya haba yenji swahenza umunu wagenda bugoyi henzi dabe. Wahenza hiki kisoko be. Mumanya waba yenji ni hai ni nyimi. Sigabe ndio. Sasa Uhuru yeri nyonyi lienela. Uhuru abola bandu ndi muzimu Azimio. Muzimu Azimio. Na inyima abola basebe muzimu Kenya Kwanza yo serikali ibeye. Muhula mangana genaga. Mumbula. Sasa mimi nataka niwaambie hiyo ili muelewe kabisa kwamba ikiwa Uhuru Kenyatta hawezi peleka ama elekeze watu wake upande ule, anawaambia kisirisiri, endeni kwa Kenya Kwanza, huko ndio itakuwa serikali, na anamdanganya nyinyi muende kwa Azimio. Anamuhadaa, anamcheza, anamkaranga, na nyinyi mnacheza na hiyo sukuti na yeye anamkaranga. Tunaelewana? Huyu jamaa amebaki na miezi miwili astaafu. Tunataka hiyo miezi miwili yeye akistaafu kwenda Gatundu, na tunataka project yake ya kitandawili nayo pia istaafu iende Bondo. Tunaelewana? Kubehala. Yeye na project yake wastaafu wote wawili. Tunasikizana kabisa? Kubehala. Mnakukonya? Hey. Mimi nataka niambie hawa jamaa. Na mimi nataka niambie Mbole. Karunu ni zimbaka nabuza kande Mbola mana no. Musa basaza babaza madiga yengo yera no. Gumukere yanzi biro baranga hana. Kukindu change nya ndabima mundu mula namini chindi ya nyazi kwisaba mabosi batiguka.
Baja kwisa bombi babiri kuninde bandi basaza babiraga babiraba minyari gabamina at the same time. Eh? Yani mula natura unda rondaku, mula natura unda rondaku, maganyariki kweli ngani baziza kubanga kuri benya bakorase choba inzi na Weta bakorase choba ronda bima ndi banda babenya bakorase choba nakunyu kubora ndi hamba kumoroma ku Moses nukumoroma na Baroma kumoroma nukubora ndi chigira bibanji benya bakorase choba nakunyu kuibange kunyi kuhambane nende Ruto na kunyi kubarasa irwanyi baziyengo kwakora burayi no kuwendi kwasingira burayi mbenu kunyi kurabahala kumarane n'abandaba baziyengo mulaga tundu na undi bondo aya bisuka ba murumi bakabarasi ba murumi barusha ba murumi karunu kutakena ku dawe na kwenya 90%, 90% mumbula badegera ndi oh amwezi fikisha 70 kunyidwa kwa konya musakuri wa kitandawili kwa muha 90 no 85% na kunyi kubora ndi niba kwa mukonya rwenela karunu zinguru zitu za kutura wenera kuza kuha Ruto 90%. Murakukonya kabisa. Ebu ginji mkono iguru zungusha koborendi mimi mkaaji wa Kambiri na hapa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu nitatoa 90%, 90% kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto na Malala na Khalwale na Kenya Kwanza. Mwenyezi Mungu nisaidie. Hiyo sasa tumeamua tutapiga kura na sisi tutapiga kura ya amani, tuwashinde kwa debe. Tumeona ujanja na huo ujanja ni lazima tuuzime. Hawa jamaa walikuwa wamekimbia koti wajaribu kukataza ndugu yetu Malala asiwe kwa ballot. Kama wewe ni ndume, sikuja kwa kiwanja, mbona unaenda kujificha kwa koti umzuie asisimame? Wameshindwa. Kule upande wa Vihiga wakaenda kotini wazuie Agoi asipeane kwa sababu ni Kenya Kwanza, wanamzuia, wameshindwa. Kule Nairobi wengine wamejaribu kuzuia Sakaja ili asiwe kwa tikiti. Na mimi nataka niambie watu wa Kambiri, unajua kwa Kenya Kwanza sisi tumejiamua, tunataka Mluya wa kwanza apate nafasi ya kukua governor katika muji wa Nairobi. Mluya wa kwanza Sakaja. Wale wa Azimio walifanya njama. Tulikuwa na kijana wetu mwingine anaitwa Tim Wanyonyi, ndugu ya Weta, amefanya kazi kwa ODM kwa muda mrefu kama mjumbe wa Westlands, wakamrusha, wakamwacha kwa mataa, wakamfanyia madhambi, wakamsukuma nje, wakatafuta mtu mwingine anaitwa Igathe ati yeye akuwe governor, na wakatupa wetu. Sisi tunasema tarehe 9 tuwafundishe adabu wote, na nyinyi mko na marafiki na jamii Nairobi, muwatumie ujumbe wapige kura kwa Sakaja, wapige kura kwa Kenya Kwanza. Tunataka tushinde hiyo 90%. Nyasaye murindigo kube hala mbe bandu ba Kenya Kwanza kura musa hala. Nyasaye murindi.